Kwamba yeye uko kwenye eda na hafai kuoleka, tutaambia ndoa haikusihi, mumezini. Na wewe mwanamke sasa utaketi eda. Sasa hapa ni masala tadakhulu iddatani, maeda mawili sasa, ambao haya masala ni marefu na wakati ni mfupi, na mimi wasipendi kujibu kwa ufupi. Maana saa nyingine mwanamke hulazimu aketi eda mara mbili. Sasa saa nyingine eda huwa la mimba na eda la kawaida, saa nyingine ni eda la kawaida na la kawaida, hakuna eda la mimba na mimba. Kwa ufupi, yani nikupe mfano, aliolewa aketi eda, yeye akaona kwamba ilikuwa hana eda, na yeye kumbe alikuwa afaa kuketi eda. Akaolewa na mume, siku ya pili mume akampa mimba. Baadaye kuna wewe umeolewa, alhamdulillah umepata, si umeatwa juzi, na hata nikapata mume, mbona ukuketi eda? Alo, eda lani? Lazima watwae, lazima aketi eda. Lazima. Kwa hiyo ndoa haikusihi na nina mimba. Eda lako mwanzo keti la mimba mpaka uzae, kisha utaketi eda lile kabisa. Na hayo yatakuja basi wewe na mmelikatakata na nusu tena. Au mwataka masala tu bila darasa.